Hapa ni katika anga na hii ni ndege ya jeshi la Urusi, ndege aina ya SU-34. Inaelezwa kuwa ndege hii ipo katika eneo la anga la Kursk, ambapo katika eneo hili kikosi hiki cha jeshi la anga la wanajeshi wa taifa la Urusi kilifanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine katika eneo la mkoa wa Kursk. Inaelezwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa katika eneo hili yalizingatia zaidi mbinu za kisasa katika mapambano ya jeshi la anga, na shabaha ambayo ilitakiwa kulengwa iliweza kufikiwa na wanajeshi katika kikosi hiki cha anga cha jeshi la taifa la Urusi. Baada ya mashambulizi, Urusi inaeleza kuwa ilithibitishwa kuwa vikosi vyake viliweza kufanya mashambulizi sahihi katika eneo hili na kuweza kuleta madhara kwa vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine. Kisha baada ya mashambulizi, ndege hii SU-34 iliweza kurejea katika uwanja wake. Katika eneo hili, ukiangalia kwa umakini zaidi, utagundua kuwa ni wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi ambao wamefanyikiwa kugundua mbinu ya wanajeshi wa jeshi la Ukraine ambao katika eneo hili walitumia ndege isiyo na rubani kufanya mashambulizi ambayo yaligunduliwa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi, na kisha wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi wakategua mtego ambao ulikuwa umepangwa na wanajeshi wa jeshi la taifa la Ukraine. Katika picha ambazo zimetolewa na vikosi vya jeshi la Urusi vimeonyesha katika eneo hili moja kati ya mfumo wa makombora ya roketi uliotengenezwa katika taifa la Marekani ukiwa karibu na mkoa wa Nikolaevu. Inaelezwa kuwa mfumo huu wa makombora ambao unatumiwa na vikosi vya jeshi la taifa la Ukraine uliweza kushambuliwa na mfumo wa makombora wa Iskander wa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi, mfumo ambao Urusi inasema kuwa ni wa kimkakati.